Jezi za Simba zimezinduliwa tarehe 31 mwisho wa mwezi wa 8 na kufikia leo ni kwamba kitu kinachofanyika hapa ni ununuzi wa jezi kama ambavyo tayari tumeona mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ni wengi kuliko mashabiki wa Yanga kuja kuchukua jezi zao. Lakini kuna maoni mawili, kuna wanaodai ni mbovu, wengine wanadai jezi kali. Hapa niko na miongoni mwa watu ambao wanadai jezi hizi sio kali. E bwana, wewe mwanangu unaitwa nani?
Kwanza mimi naitwa Katembo. So nakosoa sasa jezi. Ndio timu ya kwanza kuwahi kuona Simba jezi ya mazoezi ni kali kuliko jezi ya mechi. Kwa nini? Tunakuja. Sijajua designer wa Simba anakuaga mo. Yaani designer ni mchafu, si, jezi na makorokoro mengi, kuna pattern, kuna masimba, kuna manini, logo za wadhamini zimezidi, hazijaarrangiwa vizuri.
Logo za wadhamini wakiwa wengi si ndio hela hiyo?
Haina shida basi. Na yale mapattern ya nini ya Simba yale, akati tayari kuna mamichoro mengi.
Kwenye jezi ya wananchi na si ndio unaona kama msalaba hivi nini na nini?
Kidogo, kidogo sana. Kwa mfano angalia wananchi ya njano. Kidogo, yani vitu vidogo vidogo yani hizo. Angalia, wewe angalia kwa mfano kama hiyo nyekundu. Hiyo nyeupe ndo balaa yani. Hayo mapattern ya Simba yamekuwa mengi sana, ni uchafu. Kwa mfano wenyewe wana jezi nyekundu, angalia jezi nyekundu ya Arsenal.
Yeah.
Umeona ilivyo smart, pattern zipo kidogo, mamichoro ya Simba ya nini? Nafikiri kwenye swala la jezi Simba wanakwama kila mwaka.
Wanasema wadhamini wakiwa wengi ndio hela, lakini tukiangalia kwenye mfano wa jezi hizi za ligi hasasa huko Uarabuni ni jezi ambazo zinakuwa zina wadhamini wengi.
Ndio.
Unakuta jina liko chini nini, labda na Simba ameenda na mfumo huo.
Of course wadhamini wanakuwa wamezidi na tunaona wadhamini wamezidi. Kuna kitu kinaitwa designing. Designing yani graphics designer aliye design jezi ni mchafu pia. Kwa sababu kabla ya kuwekewa nembo za wadhamini inaanza design. Design ameweka mapattern yale ya Simba ya nini ya mamchoro mengi sana. Yani too much.
Kwa shida ni kuwa mengi au angefanya namna yakawa yamekaa fulani.
Iwe smart, unaiga texture kama ya Arsenal labda, plain, hamna masimba simba, basi unaweka wadhamini wako 100. Sisi tutakusamea wadhamini, tunajua ulikuwa unatafuta hela. Lakini mapattern manini ya nini? Angalia uzi wa njano ule jamani, sijui uko wapi.
Nimeuona huo hapo. Nimeona. Kwa mantiki hiyo, let's say huo uzi wa Yanga, designing ambayo imefanyika pale, kuna zile Afrika zikiwa watermark, then jezi ya Yanga imeonyesha unjano wako wa juu.
Umeona zilivyo smart zile Afrika?
Yeah.
Umeona zilivyo kwa mpangilio?
Nimeona kwa mantiki hiyo ni kwamba kilichofelisha zaidi, kichongeza uchafu kwenye jezi ya Simba ni lile Simba lile kama limeletwa juu afu limeonekana.
Ni ama yes. Yaani bro, naomba nikurahisishie tu jambo. Mimi ni graphics designer, yani mimi kazi yangu naonipa chakula ni graphics designer. Kwa najua hii arrangement mbaya, huyu jamaa ameweka matexture machafu, so smart. Designer wa Simba ni Mo. So smart. Najua angekuwa designer kama sisi asingetoa hivyo.
Sasa Jayrutty nao si ndio amedesign jezi kwa mujibu wa Simba Sports Club.
Kama haja design Mo basi amedesign Ahmed Ally, kwa sababu Ahmed Ally hana akili ya graphics. Yaani designer kabisa hawezi kufanya hivyo, matexture manini. Hapana.
Cha mwisho ambacho naambia wana Simba kuhusiana na jezi yao.
Kwa kweli jezi yao ni mbaya. Waendelee kutafuta madesigner wengine.
Wape ushauri.
Huyu bado ameferi. Nafikiri huyu Diadola sijui. Diadola najua anatoa jezi lakini kuna designer.
Diadola Jayrutty.
Basi Diadola kama ni designer wake ndo kafanya hii na hajafanya Mo.
Yeah, sure.
Basi hata Diadola hafai. Wangetema huyo mtu.
Wafukuze.
Of course wangemchukua hata yule Sheria Ngoisi ambaye tulimwacha, angewasaidia.
Kwa mantiki hiyo bora hata jezi ya Sanda kuliko hii ya mwaka huu.
Nakwambia ile ya mazoezi noma kuliko hii. Hii kwenye ile ya mazoezi hii inaingia marabuku.
Yeah.
Very smart ile ya mazoezi.
Haina mambo mengi.
Unyama kabisa ile ya mazoezi. Mimi niliogopa nilivyoona ya mazoezi. Leo nakutana na huu tumbo huu.
Basi mimi nikushukuru sana kaka.
Thank you mwanangu, pamoja.
Unyama.